Umeongea kuhusu wale ambao pengine yanaonekana wanamuunga mkono magavana. Wacha nikwambie, William Ruto ni mjanja wa kisiasa. Alienda kule Nyanza akapeleka miradi ambayo yanafaa yatekelezwe na gatuzi za county government, ushaona? Lakini yeye anajipeleka kwamba hizo ni maendeleo ambayo zimeletwa na serikali kuu. Sio hivyo. Anazindua miradi ya county government, japo sheria inasema kwamba gatuzi na serikali kuu zitashirikiana kufanya kazi pamoja, sawa.
Na kuna shida gani? Kufanya kazi pamoja. Ndio.
Lakini tungependa kumkumbusha pia vile vile asije akatumia mambo ya maendeleo kuendeleza siasa za mwaka wa 2027. Pili, tumeona kuna baadhi ya viongozi ambao kwa njia moja au nyingine wamemkaribisha, lakini wanamkumbusha, japo wewe ni mgeni, japo wewe ni UDA, ujue sisi pia hapa ni ODM, hapa ni chama fulani. Kwa hivyo anakumbushwa tu kwamba usije ukaleta siasa, leta maendeleo. Raila Amolo Odinga katika kikao chake kimoja na wanahabari alisema yeye hana shida na William Ruto kwenda Nyanza kwa sababu yeye yuko huru, kila Mkenya anaweza enda pale popote, lakini kwa sababu yeye anakaa katika kile kiti cha uongozi wa urais, ni lazima ahakikishe kwamba maendeleo yamepelekwa katika pembe zote za Kenya jinsi sheria inavyohitaji.
Okay.
Na alisema hivyo jana pia kwamba atahakikisha maendeleo yanakwenda katika kila pembe ya nchi, na hata pale katika Nyanza akasema kwamba atahakikisha vile viwanda vya sukari vyote vimefufuka, Chemelil, Sony, na akasema kwamba pia atahakikisha kwamba samaki wanaongezeka katika Lake Victoria kama serikali.
Ni jukumu la serikali, ni jukumu. Wajua Mwakideu, ahadi baada ya ahadi.
Akasema by December wakulima wale wote wa miwa watalipwa pesa zao zaidi ya milioni 800.
Tumeona huyu bwana alituambia ati baada ya siku 30 kuingia ofisini atadili na wale makateli.
Okay.
Hakuna. Alituambia ataleta free wifi. Hakuna. Alituambia vijana watapata kazi. Hakuna. Alituambia atajumuisha wakina mama katika uongozi wake 50%. Hakuna. Kwa hivyo sisi wananyanza tulimsikiza, lakini la muhimu, je, wewe William Ruto unapokuja Nyanza na ahadi chungu nzima na hujatekeleza yale ambao ulichaguliwa kutekeleza, sisi wananyanza tutakusikiza tu alafu tukubali kwamba hayo ni ya ukweli?
Right. Ni sawa.
Hamna bana.
Okay.